Ya Rabbi, chini wa aina gani huyo asiyotaka kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wachini usifanye maandalizi ya kufunga Ramadhani, wewe utafunga wachini, utamaasi Allah mpaka lini? Wachini Sufiani, wachini Mumiani. Leo tutawashia moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naru ila Allah, moto wa Allah utakaribia kushuka kwa majini wote majeuri, majini wote leo ikiwa ni Jumapili ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Shaaban, tunaelekea Ramadhani. Hatutaki tuondoke na wewe, tunataka jini anayemwogopa Allah. Jumapili ya leo iwe Jumapili ya mwisho, umwache afunge Ramadhani kwa salama na wewe ukafunge. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Wewe ni jini wa aina gani usiyomwamini Allah? Sema na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mlioko nje huko inshallah msikubali watoto kucheza. Sema na Allah kwa huruma. Tuliza akili yako, mwambie ya Allah, nateswa ya Allah, mja wako ya Allah, kila siku wewe maisha yangu ya shida, kila siku wewe. Allah anahitaji kuona vilio vyetu. Allah anahitaji kuona sisi tunatuliza nafsi zetu. Vipi uje katika dua alafu ushindwe kutuliza akili yako, hali ya kuwa anahitaji hapa ni Mola wa haki asiyopatwa na usingizi. Ndiyo Allah, ndoa yangu ina mashaka, kula yangu ya Allah imekuwa ya shida ya Allah. Ramadhani inakuja hapa, huelewi kama utapata daku au iftari. Majini wakala viapo kwako, viapo vizito vya kunywa damu ya paka mweusi. Wakasema namna tunavyokunywa damu ya paka huyu mweusi. Wapo majini hapa na wamejaa ambao wamechukua viapo vizito mpaka wanaogopa kuondoka kuacha mili. Wanasema tutawajibu nini waliotutuma? Nawaambia majibu ya kuwajibu Sheikh Firdaus yuko nayo, mkiyataka nitakupeni na mtawaacha muondoke biidhnillah tabarak wa taala. Mnawaogopa hao viapo mlivyokula mbele yenu, mbele yao mkaapia yenye majini wa kichawi, huwa mnakwenda kuhakikisha mnamtia umaskini, mnakwenda kuhakikisha mnamfarakanisha na mume wake, mnakwenda kuhakikisha mnamgombanisha na watoto wake, mnakwenda kuhakikisha hata riski ya kutia mdomoni na kukosa. Lia na Allah, sema na Allah, tumia muda kusema na Allah, na katika yote msisahau kumwambia Allah atujaze mwisho uliokuwa mwema. Almauti yati baktatan, usishughulike na mwenzako, uje kuona mtu analia leo, shughulike na la kwako. Nataka kila anayekuja hapa ashughulike na la kwake lililomleta. Ushughulike na mwenzako kupandisha mashetani, shughulika na matatizo yako yanakushinda, unahangaika na wengine. Hiki kituo kipo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya huwa ya Allah ya Rahim ar-Ruhama bi'izzatika wa jalalika ya Allah ya dhal quwwati al-matin ya fala mimma yurid ya man idha arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Allahu shaytan subyan yuzina ya Rabbal alamin. Allahu shayatin yuzina ya Rabbal alamin. Bi'izzatika ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Sema na Allah, leo ni siku ya Jumapili ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Allah anahitaji kusikia vilio vyetu. Wanafunga majini hao wamekula viapo vya kula nyama ya maiti. Kasema lazima uroge, lazima uwe na mikoba, lazima ushiriki katika uchawi. Unarogeshwa kila siku pasi na kujijua. Wapo watu waliolazwa makaburini siku ya jana, leo siri zao zimefichuka. Subhanallah, vipi siku ya Kiyama? Yauma tubla sarai, yauma ya'addu Dhalimina ala yadayha yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yada wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Ya Allah, siku hiyo ni nzito sana, hapo majini nyote ambao mnafanya dhulma, siku hiyo mtamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Allah atawauliza, alam yatikum nadhir, hakuwaijia mwonyaji ni majini wa kichawi? Qalu bala kad jaana nadhirun fakadhabna, walitujia mashehe wakatuambia subhanallah, lakini tukaona ni raha kwenda kuendelea kula nyama za maiti. Majini wangapi mliofukua maiti mkala? Majini wangapi mliokunywa damu ya mwanadamu mwenzenu mkamnywesha damu huyu, mnamrogesha, mmemfanya kuwa msukule huyu, hafanikishi katika maisha yake. Mama, usitizame watu, weka nia. Nataka kila mmoja na kichwa chake. Ukitaka kuwa chama nenda nje, ule nje unatamani waingie huku. Tuliza akili yako, mashetani yako hayo yasikubabaishe. Hujaja hapa kuwatazama watu. Sema na Allah, sema na Allah. Nataka kila mmoja sema na Allah. Majini bado leo tumekuambieni, tutakuiteni kwa majina yenu, na msiokuwa na majina tutakuiteni kwa makabila yenu, na msiokuwa na makabila tunakwenda kukuiteni kwa umbile lenu. Yuko jini ana umbile la nyoka, leo tutamuona hapa, lakini pia yuko jini ana umbile la ndege, umbile la mbuni. Subhanallah, leo tutakuona hapa jini mumiani ifrit min aljin. Sasa kila mmoja atulize akili yake kwa muda huu, dakika 10 hizi, useme na Allah kabla tujaingia katika dua ya kivuli siku ya leo. Sema na Allah, nia na Allah, ndiye Allah, nimechanjwa chale za kichawi katika mwili wangu, narogosha ya Rab, basi na kujua ya Rab, ya Allah, ya Allah. وزلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Siku hiyo majini wa kichawi ambao umechukua nafasi katika mili ya Rabbi, wahurumie waja wako wote wanaotiania kwa uchungu ya Allah. Maneno haya wanakuambia wewe Allah, na si kana kwamba Allah huyaelewi, Allah huyasikii, Allah huyafahamu Allah yanayotatiza ya Allah. Allah anayajua, Allah anayaelewa. Dada yangu, inamisha kichwa chako, usitizame mashehe huko, weka nia zako. Hapa hatujaja kucheza na matatizo ya watu. Hapa tunataka Ramadhani tufunge salama. Majini yote naomba mnyamanze, bado leo tunakwenda kuwapizeni kwa Allah, leo tunakwenda kusemeni kwa Allah juu ya zile dhulma mnazozifanya. Leo tunakwenda kumwambia Allah, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba mkae katika miili ya kibinadamu, leo tutajua sababu Allah alipowaumba majini akawaelekeza mahala pa kukaa, akawaumbia bahari miti mirefu, akawaumbia majabali ili wakaishi humo, na Allah akaweka mipaka ya majini wao waoe majini wenzao. Wewe ukachukua nafasi ya kumuoa mwanamke wa kibinadamu, jini wewe, ndoa yako uliifunga baina yako wewe na mwanadamu. Leo insha Allah tunakwenda kuivunja, leo tunakwenda kuivunja vunja.
Ukamtafutia mwanamke wa kijini ukawe, hiyo pete uliyomvisha, pete uliyomvisha, wapo majini waliowavisha wanadamu pete, wakasema hawa ni wake zao, na mkawazalisha. Subhanallah, jini rijal, jini rijal. Baadaye tutakuita kwa jina lako na vitendo vyako vyovu. Ifrit min aljin, na subyan, na